Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 hadi 30. Naendelea na somo linalosema, linasemaje somo letu? Ibada yenye nini? Yenye matokeo. Na leo ni wiki ya tatu, naendelea na wiki kesho nitakuwa namaliza somo hilo la ibada yenye matokeo. Ibada yenye matokeo. Na leo nitafundisha kidogo kwa habari ya kumtumikia Bwana au kumwabudu Bwana na mali zako. Na mali zako. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 24 hadi 30. Kutoka 10 24 30. Thank you Jesus. Kutoka, tumeshapata wote? Haya, kama tumepata tunaweza tukasaidizana kusoma hapo. 1 2 3. 1 2 3. Haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana imempasa kutwaa katika hao. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Na hilo ndio neno la Bwana asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, utanianzia hapo mstari wa kwanza kabisa, mstari wa 24. Bwana akamwita Musa na kumwambia, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, mkamtumikie Bwana. Kwa hiyo Farao anajua kabisa hawa watu ni watumishi wa Mungu na wanatakiwa waende kumtumikia Bwana. Lakini Farao anawapa restriction katika aina ya ibada wanayoifanya, na anagusa eneo la pesa na mali yao. Anawaambia mtumikieni Bwana tu kwa mapambio, lakini pesa zenu ziache hapa, kondoo zenu ziache hapa. Mtumikieni tu Bwana kwa kupiga makofi kanisani na kucheza, lakini hela zenu ziacheni huko kwenye kitunga. Farao akamwambia Musa, haya nendeni, na wapeni ruhusa, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, kwa mali yenu iacheni, lakini nyinyi nendeni, watoto wenu nendeni nao, lakini mali yenu acheni. Sema, nitamtumikia Bwana na mali zangu, nitamwabudu Bwana na mali zangu. Kumbuka Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao awape ruhusa ili mkaniabudu mimi jangwani, mkaniabudu. Kwa hiyo ibada bila sadaka sio ibada. Ibada bila presentation of your riches sio ibada. Hauwezi ukatenganisha ibada na mali yako. Kwa sababu by the way anayetajirisha pia ni huyo Mungu unaenda kumwabudu. Sema ndiyo pastor. Haya nendeni mkamtumikie Bwana. Who tells you kumtumikia Bwana bila hela inawezekana? Okay, sasa tuchukue labda mimi ni mtumishi, si mtumishi wenu hapa, namtumikia Bwana eh. Hivi bila fedha tungepata umeme? Bila fedha tungekuwa na vyombo vya muziki? Bila fedha ungekalia wapi wewe? Bila fedha tungekuwa na jengo lenye tiles hili? Hivi unajua ile jengo ni mtu mmoja tu, mzee mstaafu mmoja alitoa milioni 70 kama sadaka, alafu akasema lijengwe kanisa huko Tanzania. Huko unajua? Hivi wewe unahisi umetoa sana? Kama huyu mtu mmoja haijalishi nini maisha yake, hakika sana atoa hii sadaka kwa Bwana. Hatujatailiwa vya kutosha katika eneo la utoaji wa kujua kuwa kumtolea Bwana ni kumfanyia ibada. Tunadhani kumfanyia Bwana ibada ni kuja kanisani, kukusanyika na watakatifu wengine, kupiga makofi, kuondoka, kulia mbele zake. Hiyo sio ibada.
Ndio Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Wakati wote Agano la Kale Mungu akiwaambia tu nendeni kwenye ibada, mimi anawaambia nendeni na dhabihu. Hakuna aliyekuwa anaenda ibadani bila dhabihu. Hakuna aliyekuwa anaenda kwenye madhabahu bila dhabihu. Kwa sababu madhabahu inatokana na neno dhabihu. No altar without sacrifice. Hakuna madhabahu bila dhabihu. Hiyo ndio ibada yenye maana. Most of the people kati yetu sisi hapa wanadamu, hata mimi zamani nilikuwa na ufahamu ambao sio sahihi sana. Nadhani ya kwamba Mungu tu anapendezwa na moyo wangu, moyo safi, ili wenye moyo safi watamuona Bwana. Kumbe Mungu anapendezwa na pesa yangu. Kwanza pesa ikinitawala it means sina moyo safi. Sema ndio. Sema pesa ikinitawala inamaanisha sina moyo safi. Ibada ya pili nitafundisha how to manage your money, jinsi ya kuitawala pesa yako ili umfanyie Mungu ibada isiyokuwa na makwazo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mahesabu. Anachokupa anajua amekupa kiasi gani, na anajua kwamba unatakiwa umtolee nini. Mtumikieni Bwana, nendeni mkamtumikie Bwana. Kama ingekuwa ndo sasa hivi tunapewa hiyo ofa, nendeni mkamtumikie Bwana lakini msibebe sadaka, kila mtu hapa angesema haleluya hosana. Jinsi mioyo yetu ilivyoshikamanishwa na mali zetu. Kumbuka, hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Kama hazina yako itakuwa kwenye mali kuliko Mungu, mali ikipigwa utarukwa na akili wewe. Kama mahusiano yako ndo itakuwa hazina yako, mahusiano yakipigwa ndo utachanganyikiwa. Hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Na Yesu akasema wekeni hazina zenu mbinguni ambapo nondo na kutu haviwezi kushika, wala hakuna mwizi wa kuiba, hakuna mwizi wa kuiba benki ya mbinguni. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukatoa sadaka ukahisi ya kwamba sinatoa hapa, lakini katika ulimwengu wa roho unatengeneza benki yako, hazina yako. Najua leo sitapata makofi mengi na sina shida. Sina shida. Kwa sababu nataka ibada yako iwe na matokeo. Na wajuaga, sinajua. Wakristo tena wakaambia swala la utoaji wananunaga. Wewe waambie mnabarikiwa tu, muingie hapo na mtokapo. Kapuleni nabarikiwa, watasema amina, wataruka na vigelegele. Lakini waambie sasa habari za kugusa mifuko yao, hapo utakwazana nao. Farao akamuita Musa na kumwambia, this is the king. Huyu mfalme anajua kabisa siri ya ibada iko kwenye utoaji, kwa sababu hata yeye mwenyewe anatoaga kwa miungu yake. Sasa anasema ninajua, anasema naenda kumfanyia ibada. Sasa ninawanyima dhabihu. Dhabihu zote ninazishika, waende wao kama wao, tuone ibada yao kama itapokelewa. Lakini Musa ana akili. Mstari wa 25. Musa akamjibu Farao. 25. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu. Utupe kwenye mikono yetu, sio kwenye akili, mikononi. Mwambie jirani yako, umekuja na nini mkononi leo? Mikono, ndio Biblia inasema usiende nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Wiki nzima umekunywa asubuhi supu ya 3500, 5000, mchana unakula vyakula, yani unatumia kwa siku zaidi ya 30,000 mtu mmoja tu. Lakini kwa Mungu Jumapili mmoja ambao unakuja, wengine hata katikati ya wiki ya mji unatoa sadaka shilingi 3000. Bila shaka kuna mtu atakuwa amekuloga. Lakini mimi leo nimetumwa na Mungu nije kukulogoa kupitia neno lake. Nije kukuzindua. Ngoja nikwambie, kiwango kile cha heshima unachompa Mungu inatuonyesha kiwango chako cha roho ya ibada ulionayo. Hakuna tofauti kati ya kiwango chako cha utoaji na kiwango chako cha heshima kwa Mungu wako. We kwa siku unatumia how much? We mwenyewe tu binafsi, achana na watoto, achana na nini? A lot of money. Lakini mara yako ya mwisho kutoa shilingi 10,000 kanisani, labda wewe utakuwa amekuja hapa mtumishi wa Bwana, nabii katabiri, watu hapo umeona miujiza, ndio nasimuka, nikatoe. Mungu hataki tutoe kwa misisimko, anataka tutoe kwa kumtambua na kumwabudu na kumheshimu. Usitoe pesa kwa sababu umeguswa, umesisimka. Watoto wanatoaga wasisimka, wakiimbiwa mapambio na watoto wenzio, naomba, ndo anampa pipi mwenzie.
Lakini watu wazima tunatoa kwa sababu imetupasa kutoa, maana heri kutoa. Glory be to God. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu. Huyo shetani anayezuia mikono yako isishike pesa kuja nayo kanisani, leo tunamuangamiza katika jina la Yesu. Nasema naona bado kuna watu, najua hutapenda, lakini mwisho wa ibada utanipenda. Utanipenda tu. Utanipenda. Utupe dhabihu mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka. Kuna tofauti kati ya dhabihu ya kawaida na sadaka. Sadaka unaweza ukaja hapa na sadaka, lakini dhabihu ni ile inayobeba moyo wako. Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu. Endelea mbele 26. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Sababu Farao amesema mtaenda, lakini makundi yenu ya wanyama hayataenda. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, hautasalia nyuma hata ukwato. Hata ukwato. Tunatakiwa tumwabudu Mungu na vyote vilivyomo ndani yetu na vyote vinavyotuzunguka. Ndio Daudi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu, vilivyo kwenye nyumba yangu, vilivyo kwenye biashara yangu, vilivyo kwenye mifugo yangu, vimwabudu Bwana. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Ngoja nikwambie unapofeli vipi. Unakuja kwenye ibada lakini unasahau mifugo yako pia inatakiwa imwabudu Mungu. Na ndio maana uitolei sadaka. Unasahau ya kuwa masomo yako na yenyewe yanatakiwa kumwabudu Mungu. Na ndio maana uyatolee sadaka. Na ndio maana unakutana na vitu vizito alafu unaanza kulia. Lakini kumbe biashara yako umesahau. Unajua unaweza ukaja kwenye ibada ukajitolea sadaka wewe, lakini pia unatakiwa utoe sadaka ya makundi yako. Utoe sadaka kwa ajili ya biashara yako, utoe sadaka kwa ajili ya uzao wako. Lakini tunakujaga sisi kama sisi. Musa anasema hata ukwato mmoja hautabaki nyuma. Tutakwenda na makundi yetu, tutakwenda na watoto wetu, kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Na wale nilishawaambia ukija kwenye ibada usije na sadaka yako 1000 umeiweka hapo, umeweka tu constantly. Uje na hela ya ziada, kwa sababu hujui Bwana atahitaji nini. Unaweza ukaja kwenye ibada umepanga kutoa 5,000 alafu Mungu akasema toa 20,000. Sasa kama umeacha 20,000 umekuja na 5,000 kama vile dawa hivi, utaipata wapi hiyo nyingine? Hadi urudi nyumbani. Najua hapo leo mtanipenda. Na mimi sina shida. Muendelee kutonipenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hata ukwato hawakuacha kwa Farao. Walisema na wenyewe wanaenda kumwabudu Mungu. Kondoo zetu wanaenda kumwabudu Mungu. Watoto wetu wanaenda kumwabudu Mungu. Watu wengine watoto wamewaacha nyumbani, mnakuja kwenye ibada. Musa alisema tutakwenda na watoto wetu, kondoo zetu na ng'ombe zetu. Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, kondoo zetu na ng'ombe zetu. Sasa ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana? Sisi hatujui. Kwa hiyo inatupasa kubeba kila kitu kwenye mikono yako Farao. Hatutakuachia hata ukwato. Hatutakuachia mbuzi zetu. Hatutakuachia ng'ombe zetu. Na 9:10, Mungu kwa sababu aliona mioyo yao, ujue kilichokuja kutokea baadaye, Mungu akawagusa wa Misri wawape Waisraeli vitu, akawapa dhahabu, akawapa vitu vingi, vyombo, kila kitu. Na Mungu alipofika jangwani akamwambia ninataka. Mungu anakupa ili avichukue. Mungu akupi kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana Mungu aliruhusu wana wa Misri wawape wana Israeli vitu. Walipofika jangwani, Mungu akasema nataka nijenge hema ya kukutania. Sasa Musa, waambie wana Israeli watoe sadaka kwa moyo wa kupenda kila mmoja mmoja. Biblia inasema alitoa sadaka hata hakukuwepo tena sehemu ya kuweka zile sadaka. Musa ikabidi aitishe tena mbingu, jamani msitoe, msitoe. Can you imagine leo hii mchungaji nizuie, jamani sadaka zimekuwa nyingi usitoe. Mimi nahisi agano la kale walikuwa na raha sana wachungaji kuliko agano letu, maana ile agano la neema mtu anatoa akijisikia tu. Hii ni hatari sana. Musa anawaambia tu msitoe, imeshatosha. Maana mafundi wanasema kwa hii pesa, kwa hizi dhahabu, Kwa hiyo kila kitu hapa kitatosha kwa ajili ya hema ya kukutania. Kwa hiyo msitoe tena. Sasa leo hii wachungaji ikifika hiyo hatua, kwa kweli wachungaji hawatakuwa na stress, hawatakufa mapema. Moja kati kinachowaua wachungaji wengi sana ni namna ya kuendesha huduma. Kwa sababu muda mwingine wakuta wachungaji ndo baba wa watoto wa kambo ndani ya kanisani. Yaani kuna watoto wasiokuwa na wazazi, mchungaji ndo baba. Kuna wageni, mchungaji ndo baba. Kuna kila kitu, mchungaji ndo baba. Kwa hiyo mchungaji asipokuwa na pesa, how can he mlan? Ndo anaruka na akili, bado familia yake inahitaji. Bado watoto na wenyewe mchungaji wanatakiwa wasome shule, sio Kayumba, na wenyewe wasome kama shule zenu za watoto wenu. Wanapanda tugali, wanaenda kusoma, wanarudishwa jioni na tugali. Sasa watoto wa wachungaji wanasoma shule za Kayumba, nguo tena zimetatuka. Huyo mimi nakataa huo uchungaji katika jina la Yesu. Lazima nikufundishe ukweli ya kuwa tunamtumikia Bwana kwa mapato yetu. Kwanza mchungaji wako alivyo ndivyo ulivyo. Biblia inasema alivyokuwa kuhani ndivyo alivyokuwa watu wake. Sasa kama kuhani amepauka na watu wake watapauka. Nyie mko tayari kuhani wenu wapauke hapa mbele? Sasa kama nyie mnanona, tunone pamoja. Madhabahu ya Mungu inone, kanisa la Bwana linone. Kama nyumba zenu zinapendeza, kanisa lipendeze. Ndio Biblia inavyosema katika kitabu cha Yoeli ya kwamba nyinyi mnakaa katika nyumba nzuri zilizopambwa, lakini nyumba ya Mungu iko katika hali ya ukiwa. Nyumba zenu zina kila namna ya nakshi, lakini haujawahi hata siku moja kufikiria hivi katika kanisa niweke kitu gani ili kipendezeshe nyumba ya Mungu. Hiyo kitu wazi. Mungu anasema na kwato zako zisibaki Misri, zikamwabudu Mungu. Kila cha kwako kimwabudu Mungu. Mali zako zimwabudu Mungu. Mali zako kama zisipomwabudu Mungu ndio zitapigwa na kideli. Masomo yako asipomwabudu Mungu na akili hazikuachii na supplementary. Nitawaudhi leo watu wengi. Naomba nisikukwaze sana. Bwana Yesu asaidie sana. Tunaelewana watoto wa Mungu? Kwa hiyo kataa kuwa mtu tajiri mpumbavu. Ujue kuna matajiri wenye hekima na matajiri wapumbavu. Kuna tajiri mmoja alikuwa na akili sana. Huyu alitumia ujuzi wake. Ngoja nikwambie, kilichomfufua Dorcas au Tabita haikuwa maombi ya Petro. Kilichomfufua Tabita ilikuwa ni kazi yake mbele za Mungu. Huyu mwanamke kupitia ujuzi wake wa kushona aliwashonea wajane na watu wasiojiweza. Alipokufa kabla ya wakati wake, wanawake wakamfuata Petro wakamwambia, njoo huku gorofani huku Yerusalemu huku, Tabita amekufa Dorcas, na Dorcas ndio aliyekusababisha sisi tuishi. Unajua nini kilichotokea? Wale wanawake walipofika kule hawakumuonyesha maiti ya Dorcas, walimuonyesha nguo Dorcas alizokuwa anawashonea. Sasa niangalizie hilo andiko, kuna mtu mmoja hajaelewa. Wale wanawake wakamwambia, angalia hizi nguo alizotushonea. Mambo yako yakipigwa, mchungaji na mimi nitasemaje kuhusu wewe? Kwa Mungu, angalia yule mtu sadaka yake inapiga kelele kwenye madhabahu. Naomba Mungu kupitia sadaka yake umuonekanie. Muda mwingine maombi yanakuwa rahisi sana. Lakini hadi nianze kuomba toba kwa ajili ya kutokutoa kwako, nianze kuomba toba kwa ajili ya kutokutoa fungu la kumi, ndio nije kumsihi Bwana, si wakati umeenda. Hebu nisomee pastor hapo andiko.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39 inasema, Petro akaondoka akafuatana nao.
Matendo ya Mitume sura ya 9 Ndio. Akafuatana nao.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Ndio.
Wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia na kumuonyesha zile kanzu.
Ndio. Wajane walisimama karibu naye wakilia na nini?
Na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizowashonea Dorcas.
Umeshapata? Wewe unaangalia kitu gani? Tusome hapo. Petro, soma kwa sauti. 1 2 3. Petro ndio wote wakafanya nini? Wakalia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Alichokifanya hapa, hao wanawake walimuonyesha Petro kazi. Walimuonyesha Petro matoleo ya Dorkasi, sadaka za Dorkasi. Hawakuanza kumuonyesha maiti. Kuna watu kwenye msiba hata wakifa hatuhuzuniki, maana hakuna walichokiongeza katika maisha yetu.
Lakini kuna watu kazi zao tunatamani kama wangeendelea kuishi vile. Anasema Petro akaondoka akafuatana nao, alipofika wakampeleka juu orofani. Nakumbuka orofani ndipo alipokuwa Tabita au Dorcas amekufa, amelazwa. Wakasimama karibu naye wakalia. As a pastor, ninaweza kweli nikalia kwa ajili yako? Yani usije ukasema kwamba pastor ana ubaguzi. Kuna mtu nikimwombea nitamwombea kweli kwa mzigo, lakini mwingine sitamwombea kwa mzigo. Na kinachonifanya nimwombee kwa mzigo sio sadaka yake, lakini ule moyo wa Mungu ndio moyo wangu. Wakalia na kumuonyesha zile kanzu na kumuonyesha zile kazi na nguo alizozishona Dorcas wakati alipokuwa pamoja nao. Zile kazi alikuwa anawashonea na wapa. Huyu mama anavaa kila siku tu, kidela chake kimepauka na anakishona mara sita sita. Na mtu ni fundi humu kanisani anajua kushona. Sasa ngoja nimpelekee yule mjane, ngoja nimpelekee yule yatima. Zile kazi, ngoja nikwambie, kuna maombi ya wajane yana nguvu zaidi ya maombi muda mwingine ya mchungaji wako. Lakini wewe huna shida na watu wanaopitia mapito, huna shida na watu wenye changamoto. Mungu hajakupa kipawa kwa ajili yako, kwa ajili ya ibada. Kumbuka kila kitu ni ibada. Fanyeni vitu vyote kama kwa Bwana. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya ni ibada mbele za Mungu. Hao watu wakalia wakamuonyesha, wakalia wakamuonyesha. Hawakuishia tu kulia, wakamwambia Petro, angalia kazi, angalia kazi, angalia kazi ile, angalia, angalia. Angalia zile nguo. Angalia. Can you imagine ifike kipindi mimi nasema Mungu, hebu angalia yule mwanamke aliyekuwa anajitoa kanisani. Leo amelazwa hospitalini, usiruhusu aondoke. Bado ninamhitaji na kazi yako inamhitaji. Usiruhusu yule muombaji anayetoaga machozi ili kazi ya Mungu iende aondoke. Nitampata nani tena mwingine wa kuniombea? Mungu mwache kwanza akae. Usiruhusu yule binti anayewatiaga moyo na kuwashuhudia wengine injili waje kanisani aondoke. Mungu ninaomba hebu kwanza mwachie uhai, muongezee siku, muongezee miaka. Ngoja nikwambie, maombi yanakuwa mepesi. Sisi ndo tunasababisha maombi yawe mazito. Tazame jirani yako, mwambie jirani, unamuelewa pastor? Mwambie leo usikiapo sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Najua leo hata makofi huwezi kupiga. Endelea kuto kupiga makofi. Hiyo inamaanisha roho yako ilivyokuwa ngumu. Lakini Biblia inasema Mungu atatoa moyo wa jiwe na kutupa moyo wa nyama. Na ataziandika sheria zake katika viliba vya mioyo yetu. Hakuna mtu atakayeambiwa mjue Bwana, kila mmoja atajua wajibu wake. Wakasimama karibu naye wakalia na kumuonyesha. Mwambie jirani yako, jirani yangu, tuonyeshe kazi zako ndani ya kanisa. Wakalia na kumuonyesha. Angalia kile kiatu alichovaa mchungaji kile. Angalia ile, angalia pale madhabahu pale tuliyofanya. Angalia ile taa ile nilinunua mimi. Angalia. We una kitu gani cha kuonyesha? Usiseme pastor kujionyesha ni masifa. Biblia inasema jionyesheni kuwa mmekubalika, watenda kazi msio na sababu ya kutahayari, mkitumia neno la Mungu kwa halali. Kwa hiyo kujionyesha, unajionyesha kama una sababu ya kujionyesha. Sio mbaya kujionyesha. Jionyeshe. Jionyeshe. Wakamwonyesha, sio maiti, sio marehemu aliyokufa, wakamwonyesha kazi zake. Ninatamani siku moja likikupata janga, nimwambie Mungu, hebu kumbuka kazi ya yule kijana katika kanisa. Mungu wangu, usimwache ateseke hivi. Hebu Mungu kumbuka. Nakwambia hayo maombi huwaga ni mazuri sana hata kuyaomba. Eti mchungaji mwenzangu niambie, ni uongo? Ni kweli. Ni kweli kabisa. Kumbuka ile kazi. Kumbuka yule binti. Mkumbuke Mungu. Katikati ya kile kibungu chake kidogo, lakini siku moja alikuja alimletea mtu msaada pale kanisani. Kumbuka.
Mungu usiruhusu yule binti aolewe na mtu yoyote, kwa sababu yule binti ana moyo wa kukupenda. Mungu unaruhusu kweli apotee kwenye mikono ya wanyang'anyi? Mungu mkumbuke, mpatie mtu sahihi atakaye kuwa barafu ya moyo wake. Kumbuka. Kumbuka. Ngoja nikwambie, muda mwingine wachungaji tunaombaga maombi ambayo wewe usijue sisi tutakaa pale Mungu ninaomba. Sisi tunamuonyesha Mungu kazi za watu. Sisi ndio makuhani. Kuhani ni mpatanishi. Naambia Mungu, hebu kumbuka ile sadaka. Hebu kumbuka ule moyo. Hebu kumbuka ile bidii yake ya ule mtu kuja kwenye ibada. Wakati yule bibi Lea anaumwa hapa, bibi wa miaka 80 akaenda kufanyia operation. Nilimwambia Mungu kitu kimoja. Mungu, kwanza sitaki aondoke. Sina mzee kanisani wa miaka yake. Kwa hiyo naomba aendelee kubaki kanisani. Kwa sababu ndo mzee mwenye miaka 80 above. Abaki. Alafu huyu mzee licha ya umri wake ndio wa kwanza kufika kanisani. Yaani Biblia anakujaga mapema mapema. Yaani watu wote hawajafika, yeye kashafika. Sasa kwa hiyo Mungu aniondolee mtu kama huyo mapema, hata kama ana uzee. Nilikata rufaa. Nikamwambia Mungu, tafadhali, naomba kwa mara hii, naomba umuongezee huyu mwanamke miaka. Licha ya kufanyia operation ya moyo, vijana walikufa aliofanyiwa naye operation, lakini yeye operation ya kuchana kifua hadi leo ni mzima. Na wiki jana nikashangaa amefika pale kwenye ibada amekaa, alafu nikamwambia mama, haya sasa muda umefika, ibada imeisha ya kwanza, chukua hii hela nenda. Akaniambia ninabaki na ya pili. Hajui hata Kiswahili, anajua Kisukuma tu, lakini anakaa ibada ya kwanza na ya pili. Sasa can you imagine? Huyo mtu mimi nawezaje kuomba maombi? Maombi yangu kwa Mungu nini? Ya kudai. Ya kudai tu. Siwezi kuomba maombi, Mungu mrehemu, Mungu. Mungu kumbuka kazi. Kumbuka kazi. Kumbuka kazi. Ndio Mfalme Hezekia aligeukia ukutani akamwambia Mungu, kumbuka nilitembea na wewe. Kumbuka nilibomoa madhabahu za Baali. Kumbuka nilikuinua mahali hapa na nilibomoa madhabahu za Ashera zote. Na Mungu akamwambia nabii Isaya, rudi tena, mwambie nimemuongezea miaka. Kuna kitu gani tutakumbuka? Kuna kitu gani Mungu atakumbuka? Makuhani watakumbuka kitu gani kutoka kwako? Ni lazima madhabahu unayoitumikia kuna kitu kiwe ni kumbukumbu kwako. Tukikuona tunakuona wewe. Sema amina. Okay. So, hebu tuangalie kitabu, andiko la mwisho hapa tumalize. Luka 16 mstari wa 19. Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 23. Sema nakataa kuwa tajiri mpumbavu. Si kila mtu hapa anataka roho ya utajiri. Mungu niinue, nipe fedha. Lakini usipate fedha tu kwa ajili ya faida zako mwenyewe, kwa ajili ya starehe. Haya, tusome 1 2 3. Akasema palikuwa na mtu mmoja. Naomba kama tunaweza kusoma wote tusome kwa sauti. Ina maana tunaposoma kwa pamoja. Kinywa chako kama unakiona ni keki sana unaweza ukatoka. 1 2 3. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake ana vidonda. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Na hilo ndio neno la Bwana. Ndugu yangu, chagua kuwa tajiri mwenye akili. Biblia inatuambia kwa habari ya watu wawili. Wa kwanza, hapa kuna majina matatu, lakini jina la kwanza ni kivumishi, sio nomino. Jina la kwanza ni Lazaro maskini, jina nomino na kivumishi. Jina la pili ni Ibrahimu, tunaliona hapo kwenye habari. Jina la tatu tunaliona hapo ni tajiri.
Kivumishi, lakini hana jina. Okay. Ngoja nikusaidie hapo kuelewa hilo andiko. Rudi pale mstari wa 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Tajiri. Jina hamna. Unaweza ukawa tajiri lakini jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima. Unaweza ukawa tajiri lakini jina lako haliko kwenye madhabahu ya Bwana. Unaweza ukawa tajiri lakini jina lako haliko kwenye moyo wa mchungaji. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Tuambie jina. Hebu oteshwa basi. Tajiri no name. Unaweza ukajihisi una jina lakini huna jina. Una kivumishi, hauna nomino. Aliyevaa nguo za rangi za zambarau anatajwa sifa zake tu, anaendelea kutajwa vivumishi. Anavaa nguo za zambarau. Unajua nguo ya zambarau ndio nguo za kitajiri, nguo za kifalme. Nguo ya zambarau, kitani safi. Na siku zote alikuwa anakula kwa nini? Kwa anasa. Watu wengi wanapima utajiri wao na anasa zao. Utajiri sio anasa. Mungu akupi mali ili utumie kwa anasa. Huyu tajiri mpumbavu, mimi namuita mpumbavu. Tajiri huyu licha ya kuvaa nguo nzuri, kula vizuri, nyumbani kwake kulikuwa na mbwa. Mbwa wanakula makombo yanayoanguka pale, lakini watu maskini wanaokuja kwenye malango yake hawapati chakula. Mstari unaofuata. Na maskini mmoja jina lake Lazaro. Tunaona maskini anapewa jina. Maskini anapewa nini? Jina. Sasa sisemi utajiri, nimekwambia usiwe tajiri mpumbavu. Uwe tajiri lakini uwe na jina. Jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda. Kwanza huyu Lazaro huwa hajipeleki kwa tajiri. Huyu Lazaro huwa anazunguka mitaani. Kwa hiyo watu wanajua pale kuna tajiri, ngoja tumpeleke pale akale chochote. Kwa hiyo anamsomba mzega mzega, wanaenda kumtupa pale kwa sababu hali yake ni mbaya, sababu ana vidonda mwili mzima. Anasema huyu mtu, endelea mbele. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yanayoanguka katika meza ya yule tajiri. Alikuwa anatamani. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Huyu faraja yake ilikuwa ni mbwa. Ujue alivyokuwa na vidonda mwili mzima, hakuna aliyeweza kumfariji. Kwa hiyo mbwa at least wakija wakilambalamba vile anajisikia la. Ujue kujikuna kuna ukiwa na kidonda unajisikia la kidogo na usingizi unapata. Kwa hiyo mbwa at least walikuwa wanamfariji. At least mbwa. Lakini huyu mtu licha ya yote alikuwa anampenda Mungu. Alikuwa anamwabudu Mungu. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahim. Tunaona mtu wa tatu anaitwa Ibrahim. Sasa kila mmoja anajua kuwa Ibrahim alikuwa tajiri. Hasa hapa tunakutana na stori ya matajiri wawili, tajiri mwenye akili na tajiri mpumbavu. Kuna tajiri aliyekuwa anatumia kwa anasa na kuna tajiri ambaye kwa hatumii kwa anasa. Ibrahim ni tajiri yuko mbinguni. Lakini kuna tajiri mpumbavu yuko jehanamu. Umaskini sio tiketi ya kwenda mbinguni, wala utajiri sio tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini katika yote endelea kumwabudu Mungu kwa pesa yako, kwa mali yako na chochote na hali yote unayopitia, mwabudu Mungu. Biblia inasema ikawa yule maskini alikufa. Mwambie jirani yako, tajiri na maskini wote wanakufa. Alafu habari ni kwamba hata ukifa hauzikwi na majumba, hauzikwi na pesa. Hata ukizikwa nazo zitaliwa na mchwa na hutaweza kuzitumia huko kaburini. Yule maskini alikufa. Alafu angalia ofa. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa nani? Mwa Ibrahim. Tunapokufa kuna aina mbili za watu wanakuja, aina mbili ya malaika. Kuna malaika waasi au mapepo na malaika wa Bwana. Hao malaika wa Bwana wakaja wakamchukua. Alivyoona tu amekata moto pap, wakamwambia sasa ni wakati wako wa kwenda kupata raha ya milele, umwangazie e Bwana. Akabebwa akapelekwa kwa kifua cha Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu ndio baba wa imani. Kwa hiyo akamwambia nenda kapumzike kwa baba yako Ibrahimu kifuani kwake. Na tukienda kule hatuendi tena na vidonda vyetu. Tunavikwa mwili mpya usioharibika. Akafa akachukuliwa na malaika. Muulize jirani yako, siku ukifa nani anakuja kukuchukua? Ni malaika au mashetani? Lazima ujiulize swali. Tukishakufa, na ndio maana kuna watu siku ya kufa wanapiga kelele kweli. Anaona kwamba watu wanakuja wale mashetani na makucha yao, wanasema tumekuja kuchukua mteja wetu, twende unakostahili. Lakini uje kuona mtu anakufa na tabasamu. Yaani sasa hivi huyu jamani hivi amekufa na tuenjoy. Sio kwa tabasamu hili. Yaani kwanza unaweza kumgusa la sio baridi, yuko bado ana joto joto lake, lakini daktari anasema ameshafariki. Ana raha, ana amani. Maana huyu mtu ameshachukuliwa na kupumzishwa katika kifua cha nani? Cha Ibrahim. Nani atakuchukua siku kizima? Huu watakuja kukuchukua katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu wewe ni roho, lazima watakuja watu wa rohoni kukuchukua. Eza ni malaika au mashetani. Kila mmoja anakuja kuchukua mteja wake. Utajiri sio fursa ya kumkosea Mungu. Kuwa na pesa, kuwa na mali sio fursa ya kumkosea Mungu. Ni fursa ya kumtumikia Mungu vizuri. Ibrahimu alimtumikia Mungu vizuri kwa mali zake. Wana wa Israeli walimtumikia Mungu kwa mali zao. Abeli alimtumikia Mungu kwa mali yake. Na Mungu akaipokea sadaka yake ikawa harufu ya manukato. Akachukuliwa na malaika. Have you imagined? Utachukuliwa na nani? Ulishawaza kufikiri? Utachukuliwa na nani? Ile siku ngoma hii imezima hapa, nani atakuchukua? Ulishawaza? Ulishajua ya kwamba kuna maeneo mawili ambayo watu wanapelekwa tofauti, na utaenda wapi? Maskini akafa. Kuwa maskini haina maana utaishi milele, na umaskini wako utakufa na utajiri wako utakufa. Akachukuliwa mpaka kifuani mwa Ibrahim. Huyu haya, yule tajiri naye akafanya nini? Akafanya nini? Tafsiri rahisi, wacha Mungu hawafi, wanaenda kulala kwenye vifua vya Ibrahim. Hapa tunaona tajiri anazikwa, lakini maskini alichukuliwa akapelekwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Tajiri anazikwa, maskini anachukuliwa anapelekwa katika kifua cha Ibrahimu. Umeshaona tofauti? Na zamani neno kuzimu ina maana ni kaburini. Tafsiri ya kwanza ya kuzimu ni kaburini. Maana heshima yake huyu mtu yote iliishia kuzimuni, kaburini. Lakini heshima ya maskini, licha ya umaskini wake wote, moyo wake wa ibada ulimfanya akae katika kifua cha Ibrahimu. Na alipata gari la ofa la mbinguni lililomchukua na kumpeleka kwenye kifua cha Ibrahimu. Tafsiri nyingine hilo neno akafa akazikwa. Tunajua kuna tofauti kati ya kuzikwa na kupelekwa kwenye ardhi. Maskini wengi huwa hawazikwi. Ni kama vile mzoga tu unapelekwa sehemu ukapumzike. Tunajua matajiri ndio wanazikwaga. Maana magari kama yote. Kwenye msiba, salamu kutoka kwa waziri, salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa, salamu kutoka kwa wafanyabiashara wa mji wa Ng'ong'ona. Salamu zinakuwa nyingi sana. Na sala yao ya ibada inakuwa ndefu, tena watamtengenezea na vitabu vya ibada maalum kwa ajili ya kumzika tajiri.
Maskini kwanza anasema muda wa kuzika saa ngapi? Muda wa kuzika ni saa 7. Muda wa ibada saa 7, muda wa chakula saa 6:30. Kila mtu kwanza, hata wewe mwenyewe unaweza kweli kwenda kula kwenye msiba maskini? Tuambizane ukweli. Be realistic. Ujue maisha, leo nilisikia kauli moja sema maisha ya kuwa halisi ni maisha rahisi. Hata mimi mwenyewe muda mwingine kwenye msiba wa maskini huwa naendaga muda karibu na wa ibada na kuzika. Sio muda wa kwenda kula. Japo sio sahihi. Kwa nini unaenda kula kitu gani? Tuambizane ukweli. Nimewaambia maisha halisi ni maisha rahisi. Na Mungu anapenda watu halisia. Mimi nimeamua kusema vya ukweli wangu. Wewe unaenda kule unapikwa uji wa mchele. Unakoroga uji wa mchele papa, uji ule. Alafu watu sijui ndo mnakula sijui na mkono sijui na nini, ndio chakula cha kwenye msiba. Wewe utakula? Kwanza una wasiwasi, nisije nikala nikapata ugonjwa wa kuendesha. Una wasiwasi. Bora kule kuna mkoa mmoja wa Baba Palanja kule Sakila, kule ni makande tu. Yaani hata kama uwe na milionea lakini makande lazima yawepo kwenye msiba. Lazima. Ile inaweka watu wote kiwango sahihi. Kwa hiyo uwe tajiri uwe maskini utaenda utakula makande. Uwe tajiri uwe maskini makande lazima yawepo kwenye msiba. Ni sehemu kama ya mila yao na desturi. Sasa watu wengi sana hatuendi kwenye misiba ya maskini. Tukienda tunaenda kuzika tu. Na hata machozi hayakutokagi. Msiba wa maskini wala ununguniki. Kwa sababu maskini hazikwi. Sasa mimi sikwambii uwe maskini ili uende mbinguni. Ninachokwambia hata kama kwa pesa zako mtumikie Mungu kwa mali yako. Usitumikie mali, mtumikie Mungu kwa mali yako. Usitumikie fedha, mtumikie Mungu kwa fedha yako. Maskini akafa, tajiri akafa. Ngoma draw. Uliokuwa unanipita na gari lako pale, unanitupia makombo na unafungulia mbwa zako pale, malady bull wanakuja, wanalambalamba miguu, wote sasa tumekufa. Sasa msema kweli ni kifo. Wapi unaelekea, it's matter a lot. Tajiri sidhani kama alikuwa anafurahia hata mazishi. Unajua ukifa hujijui, yani watu ndo wanahangaika. Unatengenezewa jeneza la milioni 5. Jeneza linawekwa na dhahabu. Magari yanapangwa msururu. Matarumbeta yanakuja. Heshima kama yote unapata. Wachungaji wanakuja na kola zao na majoo yao 20 wamejipanga. Wachungaji wajua wakiondoka kwenye msiba wa tajiri na wenyewe wanatajirika. Hiyo siku familia zilale njaa, maana sadaka watapewa 500,000 ya kuendesha ibada ya mazishi. Lakini kwa maskini nani wa kwenda? Sasa tumpeleke haraka haraka asije akatunukia. Kwa kaburi lako linachimbwa hata bila vipimo. Tena vijana mtaani wauni wauni, hebu nendeni kule mkachimbe kaburi. Wanachimba haraka haraka. Haya, hata mchungaji anapunguza liturujia ya mazishi. Nasikia muda umetuacha sana. Sasa wapendwa wangu, tutafanya ibada kule kule mazishini tu. Akifika pale anaongea dakika chache kamaliza. Kwa sababu hata wachungaji ni wanafiki. Kwenye misiba ya matajiri huwa anaongea sana. Nyie hamjaona? Mchungaji anaongea hadi anasifiwa tajiri. Alikuwa na moyo mzuri. Tajiri hasemwi. Wote wakafa, nenda mbele. Tunaona hapa wote wamefanya nini? Wamekufa. Basi kule wapi? Kuzimu. Aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso. Mateso yamesababishwa na kula kwa anasa, kutokujali watu. Dorkasi kazi zake zinaonyeshwa zile pale. Yeye hamna kazi inayoonekana. Tukifa matendo yetu yanafuatana na sisi. Alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Roho ya ukaidi inakuaga na mtu hata akifa. Ukisoma hapo mbele maandiko utaona huyu tajiri anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu mwagize huyo maskini achovye kidole chake kwenye maji alafu anidondoshee hata tone. Bado roho ya ukaidi. Ujue kuna utajiri ni ukaidi. Mtu kwa sababu ana mali anaona watu wote ni mbwa. Yaani kafa lakini bado ana kiburi cha uzima hadi kuzimu. Anatoa maagizo. Umenipelekea hapo hebu mtu mmoja. Sasa akalia akasema, baba nani? Ibrahim, nihurumie. Ibrahim kwa sababu ni tajiri mwenzie amemheshimu. Kuna watu wanawaheshimu matajiri wenzao. Kanisani anakaa na yule ananukia perfume mwenzie. Hakai na mtu mwenye maisha duni. Tena sasa inuka hapa hapa kiti changu hichi nakaaga. Wapi walipoandika jina la kiti chako? Unachagua watu, hawa ndo wakwenda nao, hawa ndo nitasalimia nao. Mwingine akikupa mkono unapeleka hivi. Tajiri mwenzio unampa pesa na unamuagi, sio sahihi. Sasa hapa roho ya utajiri inazungumza hapa kuzimu. Baba Ibrahimu nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa katika moto. Bora angesema Ibrahim basi nihurumie, muombe Mungu wako na mimi anitoe huku. Maana yake anasema ninaridhika kukaa huku, huku ni sehemu yangu. Lakini ninachoomba burudiko tu, kwa sababu ameshazoea kuishi maisha ya burudiko, maisha ya anasa. Sasa anataka anamtuma nani? Lazaro. Hajali yuko katika kifua cha Ibrahim, hajali. Sema nakataa kuwa tajiri mpumbavu. Umenielewa mtu wa Mungu? Nasema tena, umenielewa? Tajiri alikuwa na kila kitu lakini alikuwa hana Mungu. Lazaro alikuwa hana kitu lakini alikuwa na Mungu tu. Tafsiri ya jina Lazaro maana yake Mungu ni msaada wangu. Hiyo ndiyo tafsiri ya jina Lazaro. Mungu ni msaada wangu. God is my helper. Kwa tafsiri rahisi, Eliaza. Eliaza jina la Kigiriki. Ina maana Mungu ni msaada wangu. Sasa kila mtu anajua Wayahudi, mtu akiwa na maisha magumu inaonekana kuwa huyu mtu amekosana na Mungu. Kwa hiyo macho ya wanadamu wengi sana waliokuwa wanamuona Lazaro pale getini walikuwa wanajua huyu mtu bila shaka alitendaga dhambi, Mungu kamwadhibu. Si unakumbuka habari za Ayubu? Rafiki zake wakina Elifazi wakimwambia wewe umemtenda Mungu dhambi, Mungu hawezi kumwadhibu mtu design hii kama mtu huyo ni wa kwake, ni mwenye haki. Lakini Biblia inasema hapa wazi, tafsiri ya jina Lazaro nini? Mungu ni msaada wangu. Alimsaidia wapi? Kwa kumsaidia kumpeleka katika uzima wa milele. Ni kweli duniani unaweza ukapita ukapitia maisha magumu sana, lakini usimwache Mungu, atakusaidia. Kuna maisha ya milele ni mengi, yana muda mrefu kuliko maisha hapa duniani. Mnanielewa watoto wa Mungu? Kifo kinaleta mzani. Kifo ni mzani wa sawia, wa maskini, wa tajiri, wa mrembo, wa wenye sura mbaya, wa mweusi, wa mzungu. Kifo kitatupa tafsiri kuwa sisi ni wapitaji. Nobody is better than us. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Sema nakataa kuwa tajiri mpumbavu. Sasa pale tumekuwa katika maandiko yetu ya kwanza, Farao anazuia mali za watu ili wasiende kumwabudu. Hapa tunaona mtu ana mali lakini anakataa kumwabudu Mungu kwa mali zake. Kule tulimwona Dorkasi ana mali lakini anamtumikia Mungu kwa mali na kipawa na karama alionayo. Na karama na kipawa chake kikajulikana mbele za watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu wakaomba kwa ajili yake na akafufuka. Kuna vitu katika maisha yako vimekufa. Mtumishi wa Mungu lazima aone kazi yako ili amwambie Mungu habari zako. Asipoona ataomba maombi magumu ambayo atashindwa hata kuyaomba. Lakini akiona atamwambia Mungu, angalia pale, angalia lile, angalia ile. Bwana Yesu asaidie sana.
Farao amesimama kama shetani. Ujue kati ya watu wanaopigwa sana kiuchumi ni walokole. Mlokole anaweza akamwabudu Mungu kwa roho na kweli, inapokia kwenye swala la uchumi, kila akifanya vitu vinagoma. Sio kwa maana amemkosea Mungu. Hapana. Shetani yuko kama Farao, anashika pesa yako afu anasema nenda kamwabudu Mungu hivyo hivyo na mapambio. Si mradi uonekane kanisani, hata usipotoa sadaka, hata usipotoa mchango wowote. Lakini shetani siachie pesa yako katika jina la Yesu. Nasema shetani siachie pesa yako katika jina la Yesu. Nasema tena shetani siachie pesa yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. The devil can take your money. Anaweza kuchukua pesa yako ili usimfanyie Mungu ibada, kwa sababu anajua ibada inaambatana na sadaka. Kwa hiyo anabinya uchumi wa walokole. Anajua huyu mtu akimwabudu Mungu kuna vitu vingi vitafunguka katika maisha yake kupitia pesa yake. Katibu wangu siku moja miaka hiyo akaja kwangu. Miaka ile mimi tunajenga pale ile nyumba ya pale nyumbani ninapoishi. Kwa hiyo katibu akajitolea hapa, akachimbe msingi, akachimbe kalo lile la choo. Akatafuta vijana kule Itumbi, akawaleta wakaanza kuchimba kuchimba kuchimba. Mashetani yote yalikasirika ya ukoo wake wote. Mizimu ya ukoo yote ilinuna. Siku moja mimi nimeenda zangu Kenya, natoka Kenya ninakuja Tanzania. Sasa niko njiani. Ndio muda huo huo pia ametoka issue ya kuchimba shimo. Akawa ameandaa sadaka, akamwambia mke wake, sasa tumtumie mchungaji hata hela njiani ya kunywa maji. Mimi ndo niko muda huo niko Arusha, ninatoka Kenya niko Arusha narudi. Wakatuma. Wakataka kutuma. Wakati yuko njiani anaenda kutuma, anasema ghafla likatokea gari. Hivi kabisa, sio maono, waziwazi. Gari jeusi, haya magari makubwa haya malenji, ma V8. Lina watu wamepaki kama wanne. Akamwambia unaenda wapi? Sasa naenda kutoa sadaka, naenda kumtumia mchungaji mchango. Ni kwa ajili ya nauli huko njiani. Akasema kwa gani unamtumia? Kwa gani unamtumia? Wakaanza kumwambia vile. Sasa baadaye ghafla akapotea. Yaani yeye hakujua nini kilichotokea, wakamuingiza kwenye gari. Katika kimwili mke wake anamuona yuko pale nyumbani anakuja, lakini anasema ninaumwa, kumbe alishaondoka. Hayupo kabisa. Mimi nimerudi hadi huku, mke wake si anajua mume wangu tu yuko pale anaumwa, anasema anajisikia kichwa, anajisikia vibaya. Mimi nafika tu huku, napigiwa simu sasa na mke wake. Anasema alikuja mchungaji Mkomo, kamwombea hapa, hali yake ni mbaya sana. Imebadilika ghafla. Nikasema mbona nimeongea na nyie mchana? Sasa kumbe mdau anaongea na mimi ndo alikuwa anaenda kutuma hiyo hela. Mashetani yote yakakasirika kwa sababu anamtumikia Mungu kwa pesa. Aitaka ile pesa aitumikie kwenye miungu mingine, lakini sio kwa Mungu wa kweli. Mimi nikafika pale nyumbani, kaanza maombi. Hajitambui kabisa. Yaani hajitambui, ni kama vile msukule huko pale. Yaani hajitambui chochote, chakula akila anaona mchanga, anatema, yaani yuko kama zezeta. Leo hii mnamuona yuko hapa kavaa suti kapendeza. Hebu simama kwanza tukuone. Mashetani akisukuma yote alimkatalia. Hebu kaa. Sadaka ina nguvu. Hadi kuzimu yenyewe inatikisika kwa sababu ya sadaka. Tukamwombea, baadaye tukasema sasa hii haitoshi. Tutamleta hapa kanisani, tukaanza kuomba. Siku namwombea anasema huyu ni kwa nini atoe sadaka? Kwa gani aende kuchimba kalo la mchungaji? Kwa gani achimbe? Si atutumikie sisi, anamtumikia yeye. Hatukubali hela yake anayopata imtumikie Mungu. Do you see the power of money? Fedha yako inatakiwa kumtumikia Mungu. Kuna mashetani ya ukoo wenu yataondoka kabisa kama utakubali kutoa fedha yako kwenye madhabahu ya Bwana. I tell you. Lakini shetani ameshika hiyo pesa. Sasa ninaifunga. Sababu najua nikikufungulia utapeleka tu kwa kanisani. Ninakufunga. Lakini kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninatangaza uchumi wako umefunguliwa katika jina la Yesu. Nasema tena uchumi wako umefunguliwa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.